Tukisonga mbele ni kwamba mbunge wa Ainamoi Benjamin Langat amewashutumu gavana wa kaunti ya Uasin Gishu Jackson Mandago, mbunge wa Kapseret Oscar Sudi na mbunge wa Nandi Alfred Keter kwa kupanga kile anachodai ni njama ya kuhujumu kuchaguliwa kwake, kama anavyotueleza Jotham San.
Langat amedai kwamba viongozi hao wamekuwa wakiwaunga mkono wagombea huru kutoka Turbo katika kaunti ya Uasin Gishu, na ambapo wanapofika mjini Kericho wanajitokeza kuwa wanaunga mkono upande wa serikali iliyoko madarakani.
The meeting that was held in Kericho was just people who are scared. No? Any of those candidates, any of those nominees who are in Belgut, each of them is as an independent or other parties' candidates who are fairly strong. That's why they are very scared, some of us. But we are telling them that at the end of the day, it is wananchi to decide. You can talk in Belgut, you can even come to Ainamoi.
Langat ambaye alikuwa anawania kiti cha ugavana katika kaunti ya Kericho na kushindwa na Paul Chepkwony katika teuzi hizo, baadaye alijitokeza na kujiandikisha kama mgombea huru wa kiti cha ubunge eneo la Nandi, ambapo atamenyana na Sylvanus Maritim kutoka mrengo wa Jubilee.
We expect the campaigns to be peaceful and so that the wananchi will finally have the final say in who will become their leaders. This nomination is not election. I think that is what should be clear to some candidates. I've seen them, some of them very excited, like Sudi, like Alfred Keter, like Mandago, like a governor. In fact, a classic example of why nomination is not the election is Cherangany. Even if you go to the Hansard of Parliament today, you'll never see any comment made by Sudi in Parliament. Not even to say point of order. He has never made it. So I'm really shocked why he wants to give direction to the Ainamoi people on the kind of leader they want to elect.
Jotham San, Jamvi la MBCI.